Mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka hapa Taasisi ya Usafirishaji kwa Nchi za Ushoroba wa Kati. Hii ni Central Corridor. Mimi naitwa Beni Mwanantala ambaye ni Media Coordinator kwa upande wa Tanzania. Leo tutajikita kuangalia juhudi za Central Corridor katika kufungua fursa za usafirishaji kwa wadau wa nchi za ushoroba wa kati. Mapema hivi karibuni imeshuhudiwa watoa huduma kupitia bandari ya Dar es Salaam na shirika la reli Tanzania TRC na lile la Uganda URC wakisaini mkataba wa makubaliano ya kusafirisha shehena ya kampuni ya Roofing Groups ya nchini Uganda. Mkataba huo ulisainiwa hivi karibuni makao makuu ya mamlaka ya bandari Tanzania TPA, ulihusisha TPA, shirika la reli Tanzania TRC, shirika la reli Uganda URC, huku mratibu mkuu wa mkataba huo ikiwa ni taasisi ya Central Corridor. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kungu Kadogosa amesema kuwa kusainiwa kwa mkataba huo kunaonesha ushirikiano mkubwa uliopo baina ya shirika la reli Uganda na hili la Tanzania TRC, na hivyo kwenda kuwanufaisha wananchi wa nchi zote mbili.
Tutafanya kila liwezalo na wenzetu Uganda Railway na wenzetu wa Marine kuhakikisha kwamba tunatoa service ambazo tumeahidi na mnazozitarajia kama wateja wetu. Tuna uzoefu kidogo na hii corridor. So sasa hivi tumekuwa tukifanya karibu muda sasa. Tuna mafuta vile vile tumeanza na wenzetu wa Uganda Railway, tunapeleka mafuta sasa hivi. Naamini kwamba kwa uzoefu kale tutakajenga ili tuweze kuwapa service nzuri zaidi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TPA Bwana Eric Benedicto amesema kuwa lengo la mamlaka hiyo ni kuendelea kujiimarisha zaidi, na ndiyo maana wamekwisha fanyia kazi maelekezo ya Rais Samia ya kuwa na mwakilishi nchini Uganda kutokana na ombi la Rais Samia lililokubaliwa na mwenzake wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni.
Nitakuwa mnyimi wa fadhila nisipomshukuru kipekee kabisa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Amemwomba Rais Museveni atupatie ofisi Uganda. Na naomba niwaambie rasmi kwamba tayari tumeshampeleka mwakilishi wetu Uganda, yuko kule tayari kuanza kazi. Anafanya kazi vizuri kwa karibu na balozi wetu. Hizi juhudi zote tunazofanya tuna supplement na kucomplement ile kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameanzisha ya kufungua Tanzania na dunia. Kwa sababu hatuwezi kujifungia kama kisiwa sisi wakati tunafanya biashara na hao wengine. Ndio maana kila siku nasema kwamba bandari yetu inapitisha mzigo tani milioni 16 sasa hivi. Asilimia 70 ya tani milioni 16 inabaki Tanzania.
We have two companies in Uganda, that is Roofings Limited and Roofings Rolling Mills. Roofings Rolling Mills, we make raw materials for others to use. And I think it's not only going to be transportation of Mabati or Cotico is going into Uganda, but again, we do believe in supporting other manufacturers. In Uganda and Kenya, we do supply about 50 other manufacturers for their raw materials. And our vision towards this route is a quid pro quo that we do share the development.
Naye mkurugenzi mtendaji wa ushoroba wa kati Captain Didon Dukundane amesema kuwa kama Central Corridor watafanya kila juhudi kuhakikisha nchi za Afrika Mashariki hasa za ushoroba wa kati zinapata urahisi wa kusafirisha mizigo.
Tulipoona hizi nchi zinajitayarisha kuifungua hii njia, sisi Central Corridor tukasema tutakuwa nanyi na tutafanya kila liwezekanalo ili tuwe pamoja nanyi. And number 3 nikasema na nimeshaambia board yangu 4 years ago, na ni vizuri tuzisaidie hizi nchi kwa hususan kwa kuwafundisha mabaharia.
Mtazamaji, hebu tuachane na hii, tujikite tena kuangalia ziara ya mawaziri wa nchi za Kongo na Burundi ambao kwa pamoja na waziri mwenyeji wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa wameshuhudiwa wakisaini mkataba wa awali kuhusu makubaliano ya kuanza ujenzi wa reli mpya ya kisasa ya SGR kwa kipande kitakachoanzia Uvinza, Musongati hadi Kindu. Katika ziara hii mawaziri hawa wamekubaliana kwa pamoja kuanzisha mchakato huu wa ujenzi wa reli ili kuimarisha sekta ya uchukuzi kwa wananchi wa mataifa haya kama inavyoelezwa na waziri mwenyeji Profesa Makame Mbarawa.
Leo Tumepata viongozi wa mawaziri kutoka DRC na Burundi. Madhumuni makubwa kufika hapa ni kuweka makubaliano jinsi ya ujenzi wa reli ya kutoka Dar es Salaam ambayo sasa hivi inaendelea Dar es Salaam, tukaenda Morogoro, Makutopora, tunaenda Tabora, halafu kutoka Uvinza, Msongati, Gitega mpaka Kindu DRC. Leo naamini tunaandika historia na tunaamini miaka ya mbele inayokuja hivi karibuni kazi ya ujenzi itaanza.
Mara baada ya kikao hiki, mawaziri hawa walipata nafasi ya kutembelea bandari kuu ya Dar es Salaam na kujionea kazi inavyoendelea, na kisha wakapata nafasi ya kutembelea mradi wa SGR, yaani reli ya kisasa ya standard gauge, ambapo kazi katika baadhi ya vipande imezidi kuchanja mbuga. Mtazamaji, nikupe sekunde chache ushuhudie sehemu ya ziara hii ya mawaziri hawa katika mradi huu wa SGR, ambapo walianzia ziara yao katika stesheni ya Dar es Salaam hadi Kwala mkoani Pwani. Na hapa katibu mtendaji wa Central Corridor anazungumzia juu ya ziara hii.
Tulikuwa kwenye hizi ziara ambayo ilianzia pale Dar es Salaam, na ujumbe tunao hapa ni ujumbe kutoka nchi za Burundi na DR Congo. Munakumbuka ya kwamba jana kulikuwa kikao cha mawaziri kutoka hizo nchi tatu, na katika mambo yaliyokufikiwa au kubaliwa katika kikao hicho ni kwamba hizi nchi tatu zimekubali kufanya tena kazi pamoja ili hii reli imejengwa hapa Tanzania iweze kuendelea mpaka Kindu pale DRC kupitia Burundi.
Lakini pia mtazamaji, mbali na hapo, waliweza kutembelea bandari ya Kwala kwa maana ya bandari kavu na kujionea shughuli mbalimbali zinazoendelea, lakini pia baadhi ya maeneo ambayo nchi hizo wamepewa na serikali ya Tanzania ili kuimarisha basi uwekaji na utunzaji wa mizigo yao pindi ambapo itakuwa ikiingia kupitia bandari kuu ya Dar es Salaam. Naam mtazamaji, hapana shaka umejionea namna ambavyo Central Corridor inazidi kufungua fursa mbalimbali za usafirishaji kwa nchi za ushoroba wa kati. Hapana shaka chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, kazi inaendelea na lango la ushoroba wa kati linazidi kufunguka. Mimi naitwa Beni Mwanantala, Media Coordinator wa Central Corridor kwa hapa Tanzania. Asante na siku njema.